Tumeshazoea wanyama kama mbwa, paka, simba, faru na wengine kupewa majina ya watu maarufu kwenye jamii zetu. Lakini wikendi hii Simba Tundu Lissu ndio jina lililotokea mitandaoni katika mitandao ya kijamii. Simba Tundu Lissu amejizolea umaarufu baada ya kupewa jina hilo na Rais Samia Suluhu Hassan katika kilele cha tamasha la Kizimkazi lililofanyika Unguja visiwani Zanzibar, likiwa na kauli mbiu isemayo Kizimkazi Imeitika. Tundu Lissu mwenye umri wa miaka 7 alizaliwa Januari mosi 2018 Dar es Salaam Zoo, nje kidogo ya jijini Dar es Salaam, eneo la Mwasonga katika wilaya ya Kigamboni. Simba huyu ana asili ya hifadhi ya mchanganyiko za mapori ya akiba ya Grumeti na Ikorongo yanayopatikana katika mfumo wa ikolojia ya Serengeti kaskazini mwa Tanzania, ambako ndiko wazazi wake walikotokea kabla hawajahamishiwa Dar es Salaam Zoo. Hivyo Tundu Lissu ni unaweza kumwita Bontown. Aidha, mara nyingi hujulikana kwa utulivu wake na anaonekana kufurahia uwepo wa watu wanaomzunguka. Hata hivyo, kama ilivyo kwa wanyama porini, Tundu Lissu ana silka ya kujihami na kwa nadra anaweza kuwa mkali pale anapohisi maisha yake yapo hatarini. Tabia hizi zinamfanya kuwa simba wa kuvutia na anayehitaji kuzingatiwa kwa umakini katika mazingira yake. Kwa mujibu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, inaonyesha kuwa baba yake alizaliwa na kuishi pori la akiba la Grumeti karibu na hifadhi ya taifa ya Serengeti, huku mama yake akiwa na asili ya maeneo ya ushoroba wa Tarangire, Manyara, na alifahamika baadaye kwa kuishi eneo lililohifadhiwa la Makuyuni, yaani Makuyuni Wildlife Park. Sababu kuitwa Tundu Lissu. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametaja sababu za kumpa simba jina la makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu kuwa ni kutokana na umachachari na ukorofi wa mwanasiasa huyo. Namnukuu, nataka niseme jana Jumamosi kulikuwa kuna vikripu vinarushwa, kulikuwa kuna simba machachari pale mkorofi kidogo. Nikauliza, huyu simba mmempa jina? Nikaambiwa bado. Nikawaambia muiteni Tundu Lissu, mpeni jina lake huyu simba, kwa sababu alikuwa hatulii kama alivyo mwanangu Tundu Lissu, amesema Rais Samia. Mwisho wa kunukuu. Tundu Lissu mwenyewe afunguka wakati Rais Samia Hassan akitaja sababu za kutaka simba aitwe jina la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tundu Lissu mwenyewe anasema yupo sahihi kutokana na asili ya ukoo wao. Lissu alivyotafutwa na Mwananchi kuhusu jina lake kupewa simba, amesema Rais Samia yuko sahihi kwani yeye amezaliwa kwenye ukoo wa mashujaa wa Kinyaturu, watu waliowahi kuua simba wala ng'ombe na wezi wa ng'ombe wao. Namnukuu, kwa Kinyaturu mashujaa hao huitwa Ahomi, kwa umoja ni Muhomi. Babu yangu mzaa baba Mugwai alikuwa Muhomi, aliua simba aliyevamia na kuua ng'ombe wake. Baba yangu aliyenizaa Mzee Lissu naye alikuwa Muhomi, aliua simba mara mbili waliovamia na kuua ng'ombe wake, amesema Lissu. Mwisho wa kunukuu. Ukiachana na simba huyo, pia wapo wanyama wengine wenye majina ya viongozi akiwemo Faru Magufuli, Faru Majaliwa, Faru Ummy Mwalimu, Faru Janet Magufuli, Faru Balozi Regine Hess na Faru Samia ambaye yupo kwenye mchakato wa mwisho kupewa jina hilo. Wengine ni Faru Pius Msekwa, Faru Telele, Faru Ndugai, Faru Obama, Faru Sokoine, Faru Lemanya, Faru Hillary Clinton, Faru Semfuko, Faru Mabula na Faru Gloria. Kwa nini majina ya viongozi? Katika ulimwengu wa sayansi na uhifadhi ni kawaida baadhi ya wanyamapori hai au waliogunduliwa kupewa majina ya wagunduzi au mashuhuri duniani, wakiwemo wanasiasa, wasanii, wanamichezo na wanasayansi kutokana na sababu mbalimbali. Utaratibu Tanzania wanyama kupewa majina kwa mujibu wa mamlaka mbalimbali za uhifadhi wamesema kuwa zipo taratibu za mtu kupewa jina lake kwa wanyama au wataalamu kuamua kufanya hivyo kutokana na mchango wa mhusika na sababu nyingine. Wapo wafalme kama vile Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza, Bill Clinton, John F. Kennedy, Winston Churchill na wengine wengi ambao majina yao yamekuwa yakitumika kuita wanyama wa nyumbani ama porini.
Uamuzi wa Rais Samia kumwita simba huyu Tundu Lissu ni jambo la kawaida katika uhifadhi, na sasa simba huyu ataendelea kutambulika kwa jina hilo kama ishara kwa Lissu na wadau wengine kuendeleza uhifadhi, ameeleza mhifadhi mmoja mwandamizi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, ambaye hakutaka jina lake litajwe. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.